Haleluya. Pale vinthu vonse ungankhale waganiza, Mulungu ndiye yekha ndiyo amene tingachetekere time zonse.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye Facebook, YouTube channel, Instagram, kwa ujumla social network umekuwa pamoja na sisi. Umeendelea kunifuatilia mchungaji Fadhili Nathan Tweve, nafahamika kama Kesse Njonjoo kwa jina ambalo wengi wamelizoea. Ninafanya kazi hapa, kazi ya Bwana Tanzania Christian Center, Uyole, kibao cha shule ya msingi Chemchem. Sijawa tu mchungaji from nowhere, hapana. Lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kimeanza kama mizizi. Sasa leo nimeona niwe na baba aweze kuzungumza. Yamkini unajiuliza mambo mengi, imekuwaje huyu Kesse kutoka Bongo Flava, imekuwaje amekuja paka amekuja kuwa mchungaji? Wengi waliongea mambo mengi, lakini sikuwa tu, hapana. Kuna malezi ambayo nililelewa, ambayo wazazi waliniombea na wao walikuwa huko. Kwa hiyo leo nataka uelewe kwamba kilichonirudisha kwenye gospel, kilichonirudisha kwenye utumishi wa Mungu, kilichonirudisha mpaka nakuja kuwa mchungaji, sio tu nilitaka kuwa mchungaji, ni kwa sababu ya misingi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwenye familia ya mzee Njonjoo mwenyewe ambaye ndio niko naye hapa, baba yangu mpenzi, baba yangu ninayempenda. Nikaona leo nimuombe muda huu angalau uweze kusikia mawili matatu kutoka kwake. Angalau wanasema wazee wenye mvi wana hekima, kwa hiyo utasikia mambo mengi kutoka kwake, yamkini na wewe pia anaweza kukusaidia. Mungu akubariki sana mtazamaji unayenitazama. Kwa tunakwenda kuzungumza mengi, lakini naamini utaelewa nini chimbuko, nini maana ya Njonjoo, ilikuwaje na imekuwaje na itakuwaje. Mungu akubariki, endelea kubarikiwa na Bwana, endelea kutufuatilia. Niko na baba mwenyewe leo, imekuwa ni baraka siku ya leo na Mungu amebariki, tumefanikiwa kuwa pamoja kukuletea kipindi hiki. Mungu akubariki sana baba. Bwana asifiwe.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki sana. Amina.
Asante.
Baba, watu wamekuwa wana maswali sana, imekuwaje nimekuwa mchungaji, kwa nini Njonjoo, kwa nini mengine nilishindwa kuyajibia, nikasema hapana, nitamwita yeye mwenyewe ambaye ni mizizi, anaweza akazungumzia. Nafahamu baba umekuwa unamtumikia Mungu kwa muda mrefu sana. Nafahamu umekuwa ni mtu ambaye umetulea kwenye njia ambayo imetupasa, umekuwa ni mzazi bora ambaye Mungu amekutumia, hatimaye leo tunasimama kwa ajili ya roho za watu wengi. Mungu akubariki na akuongezee miaka kwa hilo. Sasa watu walitaka kujua imekuwaje mzee Njonjoo, historia yake ni nini? Kwa nini amekuwa mzee Njonjoo na wokovu wake umekuwaje? Nikasema atakuja yeye mwenyewe. Kwa naomba kwa nafasi hii watu waweze kuelewa nini ambacho kilikuwa, nini kimekuwa na nini kitakuwa kwenye hatua tunazoziendea. Watu wanataka kujua historia ya wokovu, baba, ilikuwaje mpaka ukampokea Yesu na ilikuwa ni mwaka gani? Karibu uweze kuzungumzia hilo ili mtazamaji aweze kuelewa kwa undani zaidi. Yeah.
Oh, asante sana kweli.
Yeah.
Mimi kwanza namshukuru Mungu mpaka kuwepo siku ya leo.
Amen.
Mimi kwa taarifa ambazo wazazi wangu walikuwa wamenipa, hasa katika wakati ule ninabatizwa, waliniambia kwamba mimi nilizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1943.
Naam. Yes. Mwaka 1943.
43.
Na bado mzee ana nguvu kutoka mwaka
Ilikuwa ni siku asema ilikuwa ya Alhamisi.
ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ya Alhamisi. Sasa nilipokuwa nimezaliwa, nimekuwa pale, nimekaa vizuri kwa miaka ile.
Yes. Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya, nilipokuwa na miaka 5, mama yangu au baba yangu wali zamani pale walikuwa wameona kwamba nimekuza kuwa mtu ambaye nimekamilika kwa wakati wa miaka 5.
Naam, naam. Wakati wa miaka 5. Yeah.
Sasa wakaamua kutafuta pengine mdogo wangu wa kunifuata mimi, na walipokuwa wanatafuta mdogo wangu wa kunifuata mimi, kweli walibahatika tena kuwa na baraka ya kupewa kwamba wapate nafasi ya kumpata mtoto.
Ndio. Ndio.
Basi nilipokuwa na miaka 6 mdogo wangu akatokea.
Ndio.
Alipozaliwa tunaweza tukasema kwamba ilikuwa sio riziki, kwa sababu mama wakati ametoka kujifungua, basi ninasikia kwamba ndipo yule mtoto hakuwa riziki letu, hakukaa kwa muda mrefu, Mungu akamchukua.
Okay. Akatangulia mbele zake. Amen.
Alipomchukua basi Mwaka huo huo na mama kaanza kuumwa.
Mm.
Na alipokuwa ameanza kuumwa, basi ikaonekana na yeye tena muda si mrefu, wakati wa hospitali zilikuwa hazipo, basi naye Mungu akamchukua kwa sababu alikuwa ametoka damu nyingi sana, basi akafa.
Mm. Mm. Oh, see. Oh.
Sasa pale alipokuwa amekufa, basi baba yangu kwa hasira, baada ya kumaliza msiba ule, akaona kwamba sasa kwa nini mtoto wangu wa tatu amekufa, alafu tena na mke wangu amekufa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Basi yeye akaamua kuhama kule sehemu za Nduda Makete, akaamua kuhama na kwenda sehemu za Mufindi kwenye maeneo ya Siai.
Mm. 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 Okay. Kwa wakati huo ulikuwa ni Makete.
Wakati huo tulikuwa Makete, sehemu kijiji cha Nduda, leo wanasema Isapulano.
Mm. It's a plan. Yeah, okay.
Basi yeye wakati sasa anakwenda Mufindi, wakati ule ilikuwa kuna magari ya manamba, ilikuwa inaitwa manamba.
Mm. Mm. Okay.
Watu walikuwa wanachukuliwa kule bila nauli, wanakwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya siai kule Mufindi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo baba akaenda kule, kumbe ndani yake amekwenda na wasichana wawili.
Mm.
Wale wasichana wawili ambao sasa ndio walikuwa kama sasa ndio mama zetu.
Eh. Okay.
Mimi wakaniacha kule kule Makete Nduda, nikiwa ninaishi na bibi mzaa baba.
Mm. Mm. Okay.
Nimekaa pale na bibi, na bibi yangu alikuwa mzee wa kanisa,
Ah, bibi alikuwa mzee wa kanisa.
wa kanisa ya Lutheran, ambaye ni mzaa baba.
Kwa hiyo. Okay.
Alikuwa ni mzee wa kanisa, tena alikuwa mkubwa.
Mm.
Alikuwa yeye anafuatia sana kwa mchungaji.
Mchungaji, okay. Yeah.
Sasa basi mimi nimeishi pale, nilipoishi pale wakaniingiza shule ya msingi wakati ule mwaka 54.
Mm. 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 Mwaka 54.
54 ndio nimeanza shule ya msingi darasa la kwanza pale Iwawa.
Ndio. Mm.
Nimesoma darasa la kwanza 54, 55 la pili, 56 naingia darasa la tatu.
Mm. Okay.
Sasa babu yangu mzaa baba yule yule ambaye anakaa na bibi ambaye ni mzee wa kanisa, yeye alikuwa ni mpagani, alikuwa hajabatizwa.
Mm. Mm. Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo katika baba yangu na mama yangu, mtoto wa kwanza alikuwa ndio dada yangu, wa pili nilikuwa mimi ndio wa kiume.
Okay.
Sasa kawaida yao wa zamani walikuwa wanakwenda kwenye matambiko na watoto wa kiume, sio wa kike. Wa kike walikuwa wanasema hawa ni watu wa kuolewa, walikuwa wanataka sana wa kiume.
Walikuwa wanataka sana wa kiume.
Sasa mimi nilikuwa ndio bahati nzuri kwa babangu ndio firstborn au mtoto wa kwanza wa kiume, na nimebaki pale ninakaa na bibi.
Yeah. Mm. Wa kiume.
Bibi ni mzee wa kanisa na babu ni mpagani, naye ana matambiko yake.
Eh. Mm. Pagani, mzee wa magari. Ana kanisa lake kule.
Kwa hiyo naye alikuwa ananichukua mimi niende kama anataka kunifundisha, ili angalau yeye atakapoondoka mimi nionekane kwamba ndio mlisi wa ile eneo.
Mm. Mm. Apatikane mlisi.
Sasa baba amekuza hama, amekwenda Mufindi.
Ndio, ndio, ndio mzee.
Basi nikiwa darasa la tatu ndipo nikawa ninakwenda na babu kule kwenye kibanda, tunakwenda kama kuna watu wamekuja kutambika, wamechukua unga, wamechukua pombe, wamechukua hela, basi tunakwenda mimi na babu.
Mm. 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 Na mlikuwa mnaenda muda gani baba kutoka kwenda kwenye hayo matambiko?
Kwa mimi wakati ule alikuwa ananitegea wakati nimetoka shuleni saa 10 hivi ndipo tunakwenda kule kwenye matambiko, tunaweka pale, mimi ninachukua vile vifaa, yeye akifika pale anasema maneno yake ambayo aliyajua yeye, mimi sikuyajua.
Mm. Mida ya mchana maana. Mm. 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 Mm.
Anasema sema kabla hatujaingia, anafungua mlango, tunaingia, anasema weka hapa.
Mm.
Basi kulikuwa kuna chungu kimoja kikubwa sana kinapata kama debe tatu hivi za maji zinaweza kuingia mle, ilikuwa ni kubwa sana.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Basi tukifika mle anatoa mfuniko, anasema weka humu, kama ni unga, kama ni hela, mimi naweka kwenye chungu kile, alafu tunafunika tunatoka.
Mm. Mm. Kwenye hicho chungu sasa. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mle zinabaki hela na unga niliyoweka, basi hamna kitu kingine.
Sawa. Mm.
Anafunika tunatoka, anafunga mlango.
Ndio. Mm.
Sasa kuna siku moja niko sasa darasa la 4, nikaonekana kwamba ninawiwa sana kwamba niende na hela shuleni.
Mm. Mm. Eh.
Sasa zile hela nazo sio wakati ule sio Sio zilikuwa nyingi, ilikuwa sendi 5.
Eh. Yeah.
Yaani kulikuwa kuna sendi moja moja mpaka zinakuwa sendi 5.
Tano, ndio.
Sasa nikajua mbona mle kila siku huwa tunaweka hela. Sasa kwa nini kuomba kwa bibi? Bibi ni mzee wa kanisa.
Ni mzee wa kanisa.
Anasema mimi hela sina, hata za sadaka sina.
Ndio.
Kuomba kwa babu, yeye ni mlevi, anakunywa sana. Sasa nikaona nitafanya nini? Madamu babu hayupo na bibi amekwenda, hayupo, amekwenda kanisani, ngoja nikachukue kule sendi 5 tu, ili nikachukue ambapo huwa tunaweka mule, nichukue, babu nitamwambiaga, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa naweka.
Nifate kule kule. Ndio. Naweka, ndio.
Nikafika pale nichukue, alafu nipeleke shuleni wakati niko darasa la 4.
Ndio.
Kufika pale kile kimlango nikasukuma.
Au kuongea maneno yake
Sikukumbuka kwamba haya maneno alikuwa anasema mule ndani kuna kitu, lakini huwa ninaona hakuna kitu, ni hela tu.
yana maana gani? Yeah.
Nikajua ni kwa pengine kwa sababu babu ni mlevi, huwa anasema kama mlevi.
Ndio.
Basi mimi nikaingia pale nikasukuma kimlango kile kilikuwa cha mianzi. Niliposukuma nikafika pale nikatoa ule mfuniko ili nichukue zile hela.
Chukua sasa.
Kutaka kuchukua zile hela, ala haula. Nikaona kuna joka moja, joka kubwa hilo
Amejaa kwenye chungu.
limejaa kile chungu chote, alafu sasa mdomo ameweka hivi ananiangalia mimi. Nikatupa mfuniko nikaanguka. Nikaanza sasa kujifiringisha mpaka kwenye mlango. Nilipoona bahati nzuri nimetoka nje, nikajua hapa nimepona kwenye nyoka. Kutazama nyoka haipo, imebaki kwenye chungu sijui. Basi nikaanza kukimbia.
Lakini wakati huo mnaenda na babu alikuwa akiongea maneno mkiwa mnaweka hela mle nyoka ilikuwa haionekani.
Hamna, hakuna kitu.
Okay.
Tunatazama kila siku naona unga tulioweka jana ndio ule ule na hela ni ndio zile zile.
Na fedha
Na mimi ndio nilikuwa ninakamata.
Okay.
Yeye babu alikuwa kama ndio kiongozi wa kunipeleka. Kumbe alikuwa anataka kunifundisha ili baadaye yeye akichoka au akifa mimi niendelee.
Yeah.
Sasa hakunifundisha maneno kwamba haya maneno yana maana yake.
Yana maana yake.
Niliona kama ni ulevi, kumbe ni yana maana yake. Sasa nilipofanya hivyo nikatupa mfuniko, hata hela sikuchukua. Kufika nyumbani na bibi sasa ndio ametoka kanisani amerudi. Anakuta bwana sisemi nimekuwa serious. Anaita jina Natani, Natani, kimya.
Kimya.
Natani, Natani, kimya. Sasa babu naye alikotoka kwenye shughuli zake sasa kufungua mbuzi.
Ndio.
Tulikuwa tunafunga mbuzi kwa kamba.
Ndio.
Anakuja pale anasema, we, unasema Natani hajaenda shuleni. Sasa yeye alikuwa anasema kwa Kikinga sasa. Unasema Natani hajaenda shuleni. Kitu mwene shoju hapa. Ako ni lapi. Kuingia pale nakuta mimi pale nimelala. We, hehi sisemi. Hehi sisemi. Akaona Bibi akasema huyu inaelekea huko mnako kwendaka kule kwenye chumba chenu kule, kaangalia vizuri. Manake mimi nilimwacha hapa, alikuwa anazingika zinga hapa hapa, alikuwa hataki kwenda shuleni.
Ndio.
Mpaka nimekwenda kanisani nimemwacha hapa. Sasa ukaangalia kwenye chumba chenu kule, yawezekana kuna vitu kule alikwenda kufanya kule, ameathirika.
Ameharibu mambo. Yeah.
Babu naye akasema pengine ni kweli. Akatoka kwenda sio mbali sana, ni mwendo wa dakika kama 5 hivi.
Ndio.
Akaenda kule anakuta kimlango kiko wazi.
Kabisa.
Akajua tayari. Sasa kwa sababu yeye alijua sheria na desturi zao, huwa wanasemaje au huwa wanatambikaje.
Ndio.
Basi akaona mule, akaona kweli hela zimo na unga umo, ila tu mfuniko ndio umepasuka.
Ndio.
Basi akarudi akasema, huyu kutoka leo kule juu sitakwenda naye tena, amekwisha kataliwa.
Ameshaharibu masharti.
Bibi anasema amekwisha kataliwa na nani? Anasema kule mlango umekuwa wazi, mfuniko amevunja, ila bahati nzuri nimekuta vitu vyote vimo, kwa hiyo amekataliwa na yale mamungu wetu, anasema mangorowe. Sasa yamemkataa huyu, hatakiwi.
Kutoka leo basi mwisho sitampeleka tena huko. Sasa afadhali uendeke naye kanisani.
Kwa hiyo hicho ndio kikawa chanzo cha wewe kutoka na kuanza kwenda kanisani sasa.
Ndipo sasa pale, kwa sababu aliposema hivyo, akasema kutoka sasa uendeke naye kanisani huyu, maanake kule amekataliwa. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimekwisha batizwa, bibi naye akafurahi, akasema afadhali madam umeniruhusu.
Maana ilikuwa ni njia ya Mungu kukutenga, kukutoa huko.
Basi aliporuhusu hivyo, ikaonekana sasa kila Jumapili tulikuwa tunakwenda na bibi kanisani.
Kanisani.
Mimi kule tunakwenda, anasema unakwenda kwenye Sunday school. Sunday school. Basi ikaonekana hivi. Eneo moja walikuwa wanasema middle school.
Middle school, yeah.
Middle school unakwenda kwanza darasa la 5 middle school. Sasa pale ilikuwa ni Magoye na Tandala kwa bonde letu la Ukinga.
Ndio.
Ilikuwa middle school Magoye, sehemu za Uwazi na Tandala. Kwa hiyo darasa letu lote wakagawa. Nusu wakaenda Magoye na nusu wakaenda Tandala. Kwa hiyo mimi nikawa mojawapo nikaenda nusu ya kwenda Tandala middle school. Kufika kule nikasoma kipindi cha kwanza ikafunga. Sasa wakasema sasa imefunga shule, mnakwenda nyumbani. Mtakaporudi mjage na shilingi 70.
Okay.
Yaani shilingi 1, 2 mpaka 70 ambayo ni ada ya middle school.
2, 3. Ambayo ni ada sasa.
Maana wakati wetu tulikuwa tunalipa shilingi 140 kwa mwaka.
140 kwa mwaka mzima.
140 kwa mwaka shilingi hizo. Basi sasa mimi nikaona sasa, hey, shilingi 70, babu hana, bibi hana, nitafanya namna gani?
Utapataje?
Nikaona kwa sababu shule imefunga, ngoja niende Mufindi kwa baba sasa.
Okay.
Maana mama amekwisha kufa, baba amekwenda Mufindi. Kumbe baba wale wasichana wawili amekwisha chukua.
Baba naye akawa na wake wawili.
Akawa na wanawake wawili sasa kule, ambaye mmoja ndio mama yake Rwigiso na mwingine mama yake wa Yohana.
Ah.
Kufika kule ndio tayari nikakuta sasa baba amekuza kuwa na wanawake aliotoroka nao wale wasichana kule Mufindi. Kufika kule ikawa sasa bahati nzuri ndio akaonekana sasa katika wale wa mama sasa tayari wamekwisha kuwa na wenyewe, wamekaa na baba tayari wamekwisha kuwa na baraka
Okay.
ya kupata watoto. Watoto waliopata wa kwanza nao ni wasichana. Mama yake Yohana akapata msichana ambaye kwa jina alikuwa wamemwita Alisa. Mama yake Rwigiso akapata msichana ambaye kwa jina walimwita Tutesiwe. Sasa baba akaanza kusema hata mke wangu wa kwanza nilipata mwanamke wa kwanza, nikapata mtoto wa kwanza msichana ambaye ndio dada yangu nilipofuata mimi. Kwa nini? Sasa mimi ikabidi sasa niwe nakaa kule Mufindi. Sasa kuingia kwenye chai ni mfupi, lakini akili nikawa nazo. Basi wakaniweka tu kwa wazungu pale, nikawa kama ninaandika chai wanayochuma wale wa mama kwenye kiwanda cha majani ya chai.
Sasa kwenye kiwanda cha majani ya chai. Sawa.
Sasa dada zangu wale wawili waliozaliwa kule Mufindi, nikawa sasa ndio ninashinda nao mimi sasa, Tutesiwe na Alita. Na bahati nzuri baada ya kukaa kidogo, miaka imepita kama miaka mitatu minne, tena wale wa mama tena wakapata tena watoto wa kiume wawili ambaye ndio Rwigiso kwa mama mdogo na Yohana kwa mama aliyekuwa anafuata kwa mama yangu.
Okay. Kwa mama. Sawa.
Kwa hiyo tayari sasa baba akafurahi sasa. Nilikuwa na watoto wasichana watatu,
Wa kiume nao wamekuwa watatu.
wa kiume alikuwa mmoja, sasa nao wako watatu. Sasa mimi pale ndio nikatoka kwenda sasa kufanya kazi sehemu ambako yuko mjomba wangu ambaye ndio baba na mama mmoja na mama yangu, ambaye ndio Mzee Joseph, sasa hivi ni marehemu Mzee Joseph Twero.
Okay. Okay. Ndio.
Ndio nikaenda kufanya kazi kule. Basi na mimi nikabahatika kuwa kiongozi kule kwenye CI. Nikafanya kama miaka kiasi miaka kama 12 hivi. Nikaona sasa haiwezekani. Sasa hapo hapo nikawa sasa, kwa sababu nilijifunza Sunday school, ndipo sasa bahati nzuri mchungaji wa kibao pale Mufindi akasema inatakiwa lazima tuwe na wainjilisti.
Ndio. Okay.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani sasa?
Sasa wainjilisti hapo sasa tayari tumekwisha fika sasa mwaka 67.
Okay, sawa.
Wainjilisti sasa tukawa hatuna elimu ya uinjilisti. Kwa hiyo nikawa mimi na mzee Simeon Sanga na Jilaone Kang'umbi watatu.
Ndio.
Hata ikabidi hawa sasa wale ni wakubwa wa makamo, mimi ni mdogo, ikabidi sasa tupate zamu ya kwenda Kidugala.
Kwenda kusomea uinjilisti.
Unakwenda kukaa kidogo. Leo hii wanasema ete.
Okay.
Kwa hiyo tukaenda kule kusomea uinjilisti. Hapo sasa ninakanyaga mwaka 72 kwenda kule Kidugala. Wakati ule ilikuwa tunachukua miaka miwili tu, umekuwa mwinjilisti tayari, umekwisha komaa, unarudi unakuwa mtumishi, naendelea kutumika.
Okay.
Na wale wazee ambao ni wakuta pale wainjilisti Simeon na Jilaone Kang'umbi wakawa nao wamekaa kidogo, wakawa ni wazee. Basi Mungu mpaka leo akawa amewachukua wote wawili.
Okay.
Sasa mimi nikawa pale, nimebaki pale, nimetumika pale kibao kama miaka 14 kwenye uinjilisti.
Kwenye uinjilisti. Aisee, ni neema ya Mungu. Miaka 14.
14 nimetumika pale nikiwa mwinjilisti.
Okay.
Baadaye nikaona sasa hapa misara yenyewe wakati ule ilikuwa ni kidogo sana, tulikuwa tunapata asante. Basi nikaona sasa dada yangu ambayo nilimfuata mimi alikuwa amehamia Mbeya Uyole na mume wake, wakawa wafanyabiashara.
Okay.
Na mimi nikaona kwamba sasa niombe nafasi ya mapumziko niende huko Mbeya.
Mbeya.
Sasa wakati ule nilipokuwa mwinjilisti nilikuwa sasa ninatumika na vitu viwili, mara kwenye kampuni ya chai, alafu mara mwinjilisti, kwa sababu ile kazi ya Mungu ilikuwa ni kama ni ya kujitolea, lakini kwenye kampuni ya chai kulikuwa kuna kipato chochote.
Baadaye kwenye kazi ya Mungu tena. Kuna chochote mnaingizia? Ndio, ndio.
Sasa nilipopumzika pale, hata kazi ya uheadman kule nikaacha kwenye chai na uinjilisti nikaacha, nikaona sasa nimfuate dada.
Ndio.
Dada si ana duka Mbeya.
Ndio, Mbeya.
Kwa hiyo nikahamia, ndio nikatoka pale na mke wangu ambaye ndio mama yenu, ndio nikatoka naye pale kuja huku, nikafika hapa Uyole.
Amina.
Kufika Uyole mwaka 1983.
1983.
83 ndio nimefika hapa. Wakati ule 83 ilikuwa bado wewe hujazaliwa.
Kweli kabisa.
Ulikuwa bado hujazaliwa. Wakati ule ananyonya Amani. Ombeni alikuwa mkubwa na Yona alikuwa mkubwa. Amani ndio alikuwa ananyonya. Kwa hiyo kufika hapa we bado hujazaliwa. Tumefika hapa sasa, nikaona kina shemeji zangu na wakina Yoeli Mbilinyi na wakina wengi wengi sana hapa waliotoka kule Makete, lakini wana maduka, nikakuta wanasali Moravian.
Ndio. Okay.
Sasa mimi Moravian sasa siwezi. Seti yangu kutoka Mufindi nilikuwa nimechukua ya KKT.
KKTS.
Tena waliandika mwinjilisti anaweza kutumika bila gharama. Sasa kufika hapa nikaona hii sasa imekuwa kali. Bahati mzuri wakati nafika hapa palikuwa pana mwinjilisti mmoja, huyu alikuwa sio mwinjilisti aliyekuwa na cheti, Ruben Mwaliema. Basi mimi wakaona kwamba haiwezekani, ndipo tulipoanza kusalia kwenye darasa la shule Hasanga
Ah, shule ya msingi ya Sanga.
ya Sanga hapo tukamwomba mwalimu pale, mwalimu mkuu akasema kama ni Jumapili tu mnakuwa mnasalia tu.
Okay.
Sasa hapa KKT ilikuwa airport,
Kwa Uyole pote ilikuwa KKT hapo.
walikuwa wanakwenda airport. Hapa ilikuwa Moravian na Roma na Muislamu basi na mitume. Sasa si kwenda mpaka kule nauli kila siku tutaweza?
Mbali.
Haiwezekani. Basi tukabaki tukawa shuleni tunasali tu Jumapili peke yake, na watu walikuwa ni wachache tu, niliwakuta kama watu kama 17 hivi wakina mama.
Ndio. Yes.
Basi tukaendelea tukaendelea tukaendelea, tukapanuka. Baadaye tukaona kwamba tuombe na sisi iwe ni mtaa.
Ndio.
Tulipoomba mtaa kwa mchungaji kule, wakatukubali kama ni mtaa, lakini mwinjilisti hatuna malipo ya kumlipa kwenye mtaa. Tukasema hiyo si kitu, tuna muziki wa kujitolea. Tukaanza kuendelea. Sasa nikaona kwamba sasa ni muziki wa kujitolea, tutafanya nini hapa mambo yawe vizuri? Tulikuwa na wainjilisti wengine wa mjini wakina Makatobe, walikuwa wengi wengi kule.
Ndio.
Sasa tutafanya nini? Baadaye ndipo tukaja kupata mchungaji wa wanafunzi kutoka Makumira, alikuja kwa mazoezi, ambaye ni Njeni,
Oh. Askofu Njeni, yes.
Askofu Njeni.
Yeah.
Huyo alikuja kwenye, walimpanga kwenye mazoezi huku, basi akawa akapangwa kwenye mtaa wetu hapa. Sasa tutafanya nini? Mimi nilikuwa na speaker moja ambayo inaitwa horn speaker ya mkononi. Tulikuwa tunakwenda pale Jumapili penye soko la Igawilo hapo
Ndio.
na ile horn speaker. Kufika pale ndipo sasa lilipozaliwa jina la Njonjoo.
Kwa hiyo hapo ndio kikawa chanzo cha jina la Njonjoo.
Mimi jina langu ni Nathan Sungaji Tweve.
Sungaji Tweve. Yeah.
Kwanza wanaanza mwinjilisti Nathan Sungaji Tweve. Sasa kufika hapa, Wasafwa walikuwa wanauza pale mahindi kwenye ndonya na wafanyabiashara mbalimbali, maharage, numbu na nini. Hata nikifika pale soko la Igawilo pale hapa alipojenga Mwaruki sasa, tunafika pale tunasimama pale kwa sababu hatuingii moja kwa moja wanakofanyia kule biashara, tunakaa hapa pembeni.
Ndio.
Ndio mimi naanza sasa mapambio. Sasa huku mapambio yalikuwa ni wageni. Wasafwa na Wanyakyusa mapambio walikuwa bado hawajajua.
Bado hawaja. Yeah.
Sasa mimi kutoka kule si nilikuwa mtundu. Kwa hiyo nikifika hapa ndio naanza kuimba wimbo. Njoo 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 kwa Yesu kuna uzima tele.
Kuna uzima tele.
Sasa Wasafwa wasema ayanga yenu. Ayanga njoo njoo kwa Yesu kuli yenu. Basi wanakuja wanakusanyika pale, wanakusanyika, wanakusanyika.
Yeah.
Mimi namwachia ile honi spika mzeni sasa, ambaye ni mwanafunzi wa uchungaji.
Okay.
Ndio anaanza kutwanga pale injili.
Baada ya wewe kuwakusanya umeshaachia.
Twanga injili, twanga injili, twanga injili. Wasema basi wanatawanyika tena. Tukiwa na muda umeisha tunafunga. Jumapili nyingine tena hivyo hivyo. Njoo njoo kwa Yesu kuna uzima tele.
Kuna uzima tele.
Sasa mimi jina langu kuniita Nathan walikuwa wanaona kama kwa Wasafwa na Wanyakyusa ni kama lilikuwa kama ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo kila wanaponiona barabarani wanasema njoo njoo mwagona, ila mwagona. Njoo njoo mwagona, mwagona.
Hapo mwaka 83 bado.
Sasa hapo ni 87 sasa.
87, yes.
Je, utakuja lini tena kutuimbia ule wimbo wako? Nasema nitakuja tu hivi karibuni.
Ndio.
Nitakuja tu. Basi pale hapo sasa nimesema kutoka 83 ikawa tulipewa mtaa 85.
Okay.
Ndio mtaa.
87 ndio mkaanza kuingia mitaa.
Ndio tukaanza hiyo 85 hiyo ndio tulianza ile njoo njoo kwa Yesu kuna uzima tele na Njeni. 86 tukaendelea njoo njoo kwa Yesu na jina likawa linatawanyika hivyo hivyo. Ndipo wakarudi wakaona jamani kule Uyole kuna watu kule wanasema njoo njoo kwa Yesu. Kwa hiyo tuende. Mchungaji akaja mwaka 86 ndio akaona kuna watu wengi, ndipo tukaruhusiwa kwamba sasa itakuwa ni usharika wa matazamio, mnapewa mwaka moja. 86 hii. Tulipopewa mwaka moja 86, sasa Nzeni akarudi Makumira kumalizia kosi yake ya uchungaji.
Ndio.
Aliporudi Makumira kumalizia kosi yake ya uchungaji, sisi huku nyuma sasa tukawa sasa tumetanuka na Wakristo wamekuwa wengi, tumejenga na kanisa ka matope tu kadogodogo.
Ndio. Ndio.
Ndio wakaona sasa hivi hapana. 87 ndipo wakatuletea mchungaji wa kwanza, ndio akaja kufungua hapa, aliletewa na akaja askofu akamsimika 87, ndio akaja kumweka huyo mchungaji wa usharika wetu.
Okay.
Mwaka 87. Kwa hiyo kutoka pale 87 tukawa na mchungaji. Basi mimi jina langu sasa likaonekana Njonjoo bado linaendelea kupanuka. Maana nikawa sasa ni mwinjilisti wa kufungua mitaa. Kwa hiyo katika uinjilisti wangu ninakumbuka ni mitaa ambayo ilifunguliwa ambayo mpaka sasa hivi ni sharika, sio chini ya mitaa ambayo 6 ambayo sasa ni usharika.
Mitaa 6.
Zote hizo sasa ni mpaka nina sitafu uinjilisti, hizo zote ni sharika zikawa zimefunguliwa.
Sharika. Ni kazi kubwa sana.
Zikawa zimefunguliwa. Kwa hiyo ndio wokovu ulipokuwa umenijaa kwa namna hiyo.
Okay.
Na kwa bahati nzuri tena huyu Njeni alipokwenda kumalizia mafunzo yake Makumira, akamaliza, aliporudi hapa Konde wakasema sasa wewe kwa sababu umekwisha maliza chuo cha uchungaji, kwa kumpanga kwenye usharika ikaonekana hapana, wakampanga kwenye chuo cha uinjilisti Matema.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo akawa mkuu wa chuo cha uinjilisti. Nayo kufika kule na wokovu ule ule umempamba moto, naye hakukaa muda mrefu. Wakasema hapana, wewe unaongoza hii kanisa kama Pentecost. Kwa hiyo naye wakamsukuma huko, ndio akaja kufungua kanisa lake hapa pa Uyole huyu Njeni.
Sawa baba.
Kwa hiyo ndio hivyo, bahati nzuri wewe ulipokuwa unazaliwa tu, mimi wakati ule ndio nimekwisha kuwa ndani ya uinjilisti wakati mrefu na ndani ya kumjua Mungu kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo nina imani kwamba hata unazaliwa hapa, ulizaliwa mimi na mama yako ambaye sasa alinitangulia kwenye haki, tukisa kuwa ndio imara.
Okay.
Kwa hiyo tukawa ni watu ambao kwa kweli Mungu alitupendelea.
Amina.
Lakini kutupenda kwake mwenzangu aliponichukulia mwenzangu, lakini bado sikupungukiwa. Maanake ninyi mmekuwa wote watatu na mmefikia sehemu hizo. Na nilipobahatika mwaka ulipomaliza masomo hapa shule ya msingi na kwenda Dar es Salaam, niliposikia kwamba bwana kijana wako kule anaimba sana kizazi kipya, nikasema sasa nyie mnasituka kizazi kipya hamkifahamu, yule ni kizazi kipya, mimi ni kizazi cha zamani.
Sawa.
Akasema kwa nini unasema hivyo? Kule anaimba nyimbo za kizazi kipya. Nikasema sasa kizazi kipya ni nini? Ibrahimu alipozaa Isaka, kwani alisituka?
Hapana.
Hakusituka. Sasa kama ni kizazi kipya mwache tu. Lakini ulipokaa kule miaka yako uliokaa kule kwa Talingula, uliporudi hapa nikajua sasa Mungu ameniletea.
Ndio.
Ulipofika miezi miwili mitatu na ile kanda zako za kizazi kipya, ukaona mimi nasikiliza lakini sitii maanani, ukajua hapa hapana.
Azikubariki.
Lakini kumbe mimi nilikuwa ninapiga sana magoti, nasema Mungu, ninashukuru kama huyu umenipa amejua hata kuimba nyimbo hizo wanasema za kizazi kipya, kwa nini usingemgeuza awe anaimba nyimbo za tenzi ambazo mimi na bibi tulikuwa tunaimba?
Amen. Sawa. Yeah.
Na mimi kwenye kwaya nilianza wakati wa bibi nikiwa Makete.
Kwa bibi naye alikuwa mwimbaji.
Bibi alikuwa mwimbaji na tulikuwa tukianza kuimba nyimbo za Kikinga. Hata leo hapa nilipofika hapa Mbeya, nyimbo za Kikinga mpaka sasa ni mtaalamu mzuri.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio sehemu moja ambayo kwa kifupi ni mengi ambayo yalinipata hata lakini kwa kifupi ndio hayo.
I say. Lakini kwa kifupi. I say.
Nakumbuka kuna siku moja hata mwaka kama sijasahau 2005 nilipokuwa mgonjwa sana, lakini hayo alikuwa akiniambia kaka yangu Mbeya ambaye sasa ni marehemu, alikuwa anasema ulikuwa unaweweseka sana usiku, tulikuwa tunafikiri pengine ndio unakata roho. Sasa nini kilichokuwa kinakupata? Kumbe mimi nilikuwa ninachukuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho Kwa mambo ya kutazama sana. Kwa kweli niliona mambo mengi ambayo bahati nzuri Mungu alinifunulia wakati ule wa ugonjwa nilipolazwa uhai mwaka 2005.
Amen.
Nililazwa uhai. Niliona siku moja nilishushwa na mtu mmoja ambaye sikumfahamu vizuri, lakini namkumbuka sasa kwamba alikuwa ni malaika.
Ndio.
Maana nilichukuliwa mpaka nilitembezwa mpaka nilifika sehemu za Tanga Amani, sehemu za kwa Mkolo, ambako huko zamani huko nilikuwa tumekaa na ZKK, lakini tulirudi tena Mufindi.
Ndio.
Sasa akasema shamba hili kutoka hapa, shamba hili natakiwa uvune, mahindi yamekauka sana, natakiwa uvune umalize, ndio utakuja kwetu.
Maana ulikuwa bado hujamaliza kazi.
Usipomaliza kuvuna mahindi shamba hili, huwezi kuja kwetu. Unataka haya mahindi avune nani? Sasa mimi nilikuwa nasema we, nivune mahindi shamba lote hili nitafutie na mtu mwingine. Anasema wewe mwenyewe uvune umalize, usipomaliza hutakuja kwetu huku mpaka umalize. Sasa kumbe mimi nilikuwa nasema ni ndoto.
Ilikuwa Mungu anakuonyesha maono.
Basi ndio mpaka sasa hivi naona haya watoto mpaka leo inakuwa mnabahatika na mnabarikiwa kuwa wachungaji.
Sehemu.
Sasa huko na mimi ninapata sifa, kumbe sasa ndio mahindi aliyoniambia nivune nimalize.
Yeah. Kabisa.
Nasema lo, asante Mungu.
Yeah.
Sasa sijui wambaki wangapi, sijui wambaki wakina babu nao watakuwa wachungaji mpaka wakati ni mzima, mimi sijui.
Kabisa baba.
Maana yake mipango ya Mungu aliyoniongeza mimi sijui.
Haichunguziki. Yeah.
Maana yake tangu pale 2005 mpaka leo hii namshukuru Mungu, na ninyi wenyewe ni mashahidi.
Haujaumwa tena.
Sijawahi kulazwa hospitali, wala sijawahi kunywa Panadol, wala sijawahi kupiga sindano ya malaria, sijawahi mpaka leo.
Neema.
Kutoka 2005 sasa mpaka leo ni miaka mingapi?
5 mpaka sasa hivi 2021 tunaenda na 22 bado Mungu ni mwema.
Ninyi mpaka mmekuwa namna hiyo. Bila shaka najua kwamba Mungu ananipenda.
Amina baba.
Lakini siku pengine ninangoja wajukuu ni wa kutoka kwa nani? Kwako au kwa Amani au kwa Ombeni au kwa Yona au kwa nani? Sijui.
Amina.
Hiyo ni mpango ya Mungu mwenyewe. Hata kinita leo najua kwamba asante kwa sababu nimekuza pata habari kwamba huku nyuma nimeacha abakenga bita olujungu lwa Abraham Lupilanda.
Amina. Yeah. Yeah. Mwendelezo mzuri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana.
Asante.
Nimejifunza kitu kikubwa na mimi pia kutoka kwa baba hapa kwamba nilizaliwa wakati baba na mama wako imara sana kwenye wokovu. Biblia inasema mti mwema huwezi ukatoa matunda mabaya. Mti mwema lazima utoe matunda mema. Kwa hiyo unajua kabisa nilivyo ni matunda mazuri kwa sababu wao walikubali kumtumikia Mungu. Kwa hii ni neema kwenye familia. Nafikiri umeelewa kwa nini anaitwa Njonjoo. Na niseme tu hata mimi hapa natembea kwa neema yake. Maana Mungu anamwambia Isaka ya kwamba nafanya hivi ni agano ambalo nilifanya na babako. Nafanya hivi ni agano na babako. Kwa niko hapa kwa agano ambalo mzee alifanya na Mungu. Nimejifunza kitu kikubwa na ni kitu ambacho kinanifanya pia niwe na nguvu na Roho Mtakatifu aendelee kufanya vitu vikubwa ndani yangu. Mungu akubariki sana. Ndio nilivyozungumza kwamba utayajua mengi kupitia Mzee Njonjoo, umefahamu pia. Mungu akubariki sana unayetutazama. Hiyo ndio historia fupi ya Mzee Njonjoo. Kwa nini alikuwa Njonjoo? Kwa nini alikuwa Askofu Njeni? Nafikiri hapo umeelewa. Na mengi nafikiri tutakuja kukujuza ambayo bado hajayaweka wazi. Kuna vitu vingi sana tukisema tuzungumze vyote kwa sasa muda haututoshi, lakini
Ni kweli. Maana mpaka sasa ninajua wazi kwamba kwa dada yangu aliyekuwa wa kwanza tena ametokea mchungaji ambaye ni Nyisaki Chaula.
Ya wengi wanafahamu jinsi ya kichawi.
Alafu kwangu mimi ametokea Fadhili Twebe.
Amen.
Sasa nikasema Mungu, asante Mungu, kwa sababu tulizaliwa wawili kwa mama yetu.
Yeah.
Sasa huko yuko Nyisake, huko yuko Fadhili.
Huku yuko Fadhili. Ni neema ya Mungu.
Alafu tena bahati nzuri fumba na kufumbua hata wale wadogo zangu wale kule wote kwa Rwijiso sasa hivi ametokea daktari
Yeah. Unaona, ni neema.
yule Basili Rwijiso Twebe ni daktari pale
Yeah. Mafika.
Mafinga, ni daktari mkubwa, ana nini haya.
Yeah.
Kwa mama yangu kule Mama mwingine kule kwa Mama Yohana kule, na mpaka sasa hivi kuna mwinjilisti kule. Kuna mdogo wangu ni mwinjilisti pale kwa Yohana kule. Kwa hiyo nasema kwamba Mungu, kumbe kile uzazi wa baba yangu tena alijiita jina Sungaji.
Ni neema. Amen.
Watu wasema ni mchungaji. Ile Sungaji alibatizwa, yeye jina lake alikuwa anaitwa Kamoja.
Okay.
Kamoja Sengiwere Tweve.
Baada ya ubatizo.
Alipobatizwa alikuja huku vile vile. Alipokuja kuokolewa huku, anarudi Mufindi kubatizwa, ndipo akasema nitaitwa Sungaji.
Okay.
Sio mchungaji, Sungaji. Kwa hiyo nasema la, kumbe na baba naye mpaka amelala kwa jina la Sungaji Tweve.
Sungaji.
Sasa basi mimi nina mchungaji, dada yangu ana mchungaji, bwana mdogo kule Luijiso ana daktari, Yohana kule mwinjilisti.
Ana mchungaji. Ana mwinjilisti.
Sasa tumekosa nini mbele za Mungu? Kwa hiyo wanangu, muendelee sana na ninyi wajukuu zetu waje wapate mibaraka ambayo hiyo ni ya kutokana kwa Ibrahimu.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Asante sana.
Aise, Mungu awabariki. Baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Nimefurahi kwa kweli.
Asante.
Ni mengi tutakuja kukujuza. Ni mengi sana utakuja kuyafahamu. Mungu akubariki sana unayetutazama. Karibu, napatikana Uyole, kibao cha shule ya msingi Chemchem. Niko hapa. Kwa mawasiliano zaidi piga namba simu 0754 336 441, 0754 336 441. Unaweza ukatufuatilia YouTube channel, ukatufuatilia Instagram, Facebook kwa jina la Kesse Njonjoo. Ibada zetu zote zinaruka huko, watu wanaona. Una matatizo mbalimbali, Yesu amesema imekwisha, njoo tutakuhudumia. Tunahitaji roho yako ipokee uzima. Mungu akubariki sana, barikiwa sana kwa kututazama. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki.